Yes, I hope iko poa kabisa. Minister wa Kasamalu. Inawezekana Rayvanny ameshindwa kumshusha HARMONIZE kwenye trending YouTube kwa sababu Rayvanny ametoa ngoma ya Forever licha ya kuwepo kwa baby mama wake Fahyvanny, lakini still bado hajawa on trending namba moja. Trending namba moja mpaka hivi sasa imekamatwa na msanii HARMONIZE ambaye hivi karibuni yeye ametoa video yake ya ngoma ya Single Again. And of course HARMONIZE Single Again ni ngoma ambayo imetoka muda mrefu kidogo audio yake, and then ikaja video hivi karibuni, ambapo katika hiyo video amehusika mrembo Karen Simba ambaye maybe watu wengi wanahusisha kwamba wawili hao wana mahusiano. Mpaka hivi sasa HARMONIZE yupo on trending na amekamata on trending kwa muda mrefu sana na ngoma yake ya Single Again. Rayvanny yuko trending namba 2, ameshindwa kumtoa HARMONIZE kwenye trending namba 1 licha ya kwamba Rayvanny ngoma yake imeshikiliwa na baby mama wake, kwa sababu pia naye yupo amehusika katika hiyo video na imezua gumzo hivi karibuni. Lakini ndo hivyo, HARMONIZE still bado yupo on trending namba 1 pale. Ngoma yake Single Again ina siku ya 8 hivi sasa, lakini na viewers milioni 1.9, inakaribia milioni 2 ndani ya siku 8. And of course hii video watu wengi wameweza kuipenda. Uwepo wa Karen Simba umepelekea video kuwa nzuri kabisa. Lakini pia msanii Rayvanny yeye video yake na viewers milioni 1.4, yani viewers milioni 1 na watu 400,000 wameweza kuitazama video yake hii ndani ya siku 4 tu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba HARMONIZE still bado yuko namba 1. Still ngoma yake ya Single Again inatazamwa na watu na watu wameifanya iweze kukaa namba 1. Lakini gap lake hapa ni la siku 4. So maybe Rayvanny anaweza kamshusha HARMONIZE on trending, mimi naye hatufahamu. Lakini tujaribu kuangalia katika upande wa likes. Video ya HARMONIZE watu ambao wameweza kuilike ni watu 66,000. Kwa sababu kwenye YouTube pale kuna kipengele ambacho watu wanaweza kulike hiyo video. So watu 66,000 wameweza kulike na dislike naona hii ngoma haina mpaka hivi sasa. Lakini pia ngoma yake ina comment ya watu 6,900, yani ina comment 6,900. So watu wengi wameweza kucomment pia. Hii ni ngoma ambayo watu wengi inaonekana wamependwa na ubunifu ambao HARMONIZE humu ameutumia watu ambao sio warefu kiurefu kwenda juu, urefu wao ni wadogo sana. Kwa lugha nyepesi ya kibongobongo tunasema watu ambao ni wafupi. Yuko humu Kudo Boys, yule Jafe, mwanangu Jafe, na Kudo Boys ndo mtu mrefu kuliko wenzake wote katika hii video. Lakini yuko Mtukufu Comedian, yuko na jamaa mwingine mmoja ambaye aliigiza katika nyimbo ya mama katika tamthilia ya Mama Kimbo, yupo ndani ambaye ana dread. Hivi karibuni alifanyiwa interviews na watu wengi sana. So pengine ubunifu wa HARMONIZE umepelekea video yake kuwa namba 1 mpaka hivi sasa, na uwepo wa Malkia wa Karen Simba. Karen Simba unamwona anacheza hapa na binti ambaye amejaliwa umbo la Kibantu, maybe pia imechangia watu wengi kuipenda hii video, na pengine ile reaction ya Karen Simba na HARMONIZE kama kugombana, kuingia kwa message imepelekea hii video watu wengi kuweza kuitazama na kuipeleka trending namba 1 mpaka hivi sasa. Ama pengine uwepo wa audio yake kufanya vizuri sana, kwa sababu audio ya Single Again ni audio ambayo imetazamwa na watu wengi sana, imesikilizwa na watu wengi na watu wengi wameitazama katika mitandao ya kijamii. Ukienda TikTok everywhere imeweza kutoboa boda. Hii ni miongoni mwa nyimbo ya HARMONIZE ambayo imetoboa boda kwa muda mfupi sana. Ukitoa ile ngoma yake ya Kwangwaru ambayo alishirikiana na Diamond ambayo ilitoboa boda na watu wengi waliweza kuipenda, kwa sababu hata Peter wa P Square alifunguka kwenye moja ya interviews ngoma gani ambayo anaipenda, na aliweza kufunguka kwamba anaipenda ngoma ya Kwangwaru HARMONIZE featuring Diamond. Wakati huo Diamond na HARMONIZE still bado wanafanya kazi pamoja, wapo katika record label moja ya WCB Wasafi. So kwenye hii video inawezekana hivi vitu ambavyo vimefanya HARMONIZE video yake iendelee kuwa trending mpaka hivi sasa, na ile kulalamika na nini. Pia HARMONIZE ameweza kupunguza mwili, na ukiangalia video Karen Simba amependezesha zaidi. Kuna time Karen Simba anamshika HARMONIZE na nini, watu fulani ambao wapo katika mahusiano. So inawezekana ikawa ni sababu ambazo zimefanya hii ngoma izidi kuwa on trending, lakini pia uwepo wa Karen Simba kuwa analia, kufumaniwa message na nini, HARMONIZE analalamika kaenda bichi, unajua. So inawezekana pia ikawa ni sababu ya hii Kuwa video ambayo iko trending kwa hivi sasa. Ukiangalia matukio mazuri kwamba Karen Simba kuna wakati wako na HARMONIZE, penzi liko shata shata. So Karen Simba kuna muda kama anayakumbuka HARMONIZE, kuna time anabidi aende kucheza mpira bichi, ajichanganye na watu, lakini bado mawazo yanamjia. So inawezekana hii sababu imefanya HARMONIZE kuwa trending namba 1. Lakini pia tuangalie video ya Forever ya RAYVANNY, kwa sababu ni ngoma ambayo pia ya moto ukiangalia vizuri. Kwenye hii video uwepo wa RAYVANNY maybe umepelekea video pia kwa trending namba 2, lakini pia na ubunifu wa Elias Mzava ambaye ni director wa RAYVANNY kwa muda mrefu sana, lakini pia amedirect nyimbo nyingi pia East Africa, na unajua wasanii wengi kutoka East Africa ameweza kuwashutia video. Hii nyimbo ina likes mpaka hivi sasa 42,000 wameweza kuilikes hii video. Nyimbo ya HARMONIZE na likes 66,000. Lakini pia kwenye uwanja wa comment ina comment like 4,600. So watu wengi pia na likes watu wengi, labda kwa sababu ya gap ya watu ya siku 4 kupishana kwao, inawezekana ndo maana pia imekuwa hivyo. Lakini ni video ambayo ina ubunifu mwingi sana, and of course RAYVANNY unajua anapenda hizi set kama wako shule shule, so ni kitu ambacho kizuri sana. And then quality pia, one of the video ambayo ina quality kwa hivi sasa, unaweza kusema hii video ina quality. So na vile vipande hapo katika milima, bustani, I think itakuwa ni Mbeya. So tumeona manyimbo nyingi, masongi mengi ya Kihindi wametumia hizi shot. So lakini pia RAYVANNY mtu ambaye anapenda sana kutumia shot za maua maua, kama video yake na Zuchu ile ya kwanza kabisa alitumia kwenye set za maua maua, and then hii ile video yake ya Te Amo maua maua pia alitumia magoroto sehemu ambayo ina vivutio vya Kitanzania. So we proud pia kwa sababu anatambulisha nchi yetu vizuri. So hivi ni vitu ambavyo vipo katika hii video ya RAYVANNY. Ukiangalia kuna time amevaa nguo za njano, amependeza, maua kijani yenye urembo urembo wa njano kama vazi ambalo wao wameweza kulivaa. So ukijaribu kuangalia hapa pia inapendeza hii video, namna drone ambazo zimeweza kurushwa humu ndani, namna ambavyo hawa wawili wanaweza kucheza. So ni kitu ambacho kinavutia zaidi na ni kitu ambacho kimefanya watu wengi pia maybe waitazame sana hii video na ukifanya iwe trending namba 2. So one of the best video kwa hivi sasa. So ngoma zote za wawili zina deserve kuwa on trending kwa muda mrefu zaidi. Ukiangalia kuna scene hapo katika maji hapa RAYVANNY, sijui ni mto gani huu. One of the best scene unajua. Hapo ukiangalia unaweza kusema hawa imekuwaje wamewaza hiki kitu. So one of the best video kwa upande huu wa East Africa kwa hivi sasa. Yo, Elias Mzava amejitahidi sana na anahitaji kupewa nafasi yake na kupewa heshima yake kwa sababu quality, yani hii nahisi hata sio 4K, itakuwa ni 6K ama 8K kwa sababu teknolojia sasa hivi ipo huko, unajua kwenye 6K, 8K. So one of the best video kwa hivi sasa, yani ni video moja nzuri nzuri sana. Ukimwangalia RAYVANNY ni mrembo kweli kweli, pia amependezesha video unajua. Kwa hiyo mwangalie RAYVANNY mara mbili mara mbili, unajua ni mrembo kweli kweli hata akiwa hana makeup. So ni video fulani nzuri sana, inavutia sana. So angusha comment yako hapo chini. Je, HARMONIZE ana deserve kuwa namba 1 na RAYVANNY ana deserve kuwa nafasi ya pili, ama wewe unaonaje katika trending? Kwa sababu sisi ndio tuna watu ambao tunafanya hawa watu wawe katika trending.